Najua limezungumzwa swala la sheria, ni kweli tunafanya mapitio, tumeanza mazungumzo, na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, mimi na mwenzangu tutashirikiana kuona kwamba yale ambayo tunadhani ni mapungufu kwenye sheria yetu tunashare nao uzoefu, ili tuone tunaifanya sekta ya habari iende vizuri bila vikwamo, lakini pia wawajibike kwa kile wanachokifanya. Hakuna uhuru ambao utakuwa hauna mipaka, lakini kwa vyovyote vile lengo letu ni kuwafanya mfanye shughuli zenu bila shida, bila tabu, mfanye mtimize wajibu wenu vizuri. Ninachoweza kuahidi kama waziri wenu, kabla ya bunge la bajeti tutakuwa tumefikia mahali pazuri pa marekebisho makubwa ambayo tunayakusudia. Sasa bunge la marekebisho ya sheria likifika, tutakuwa tuko tayari, na niwaahidi kwamba ondoeni pressure, niko kwa ajili yenu, tutafanya kazi na mambo yatakwenda.
Katika maelezo yenu nimesikia ombi lenu kuhusu haja ya mabadiliko ya sheria zinazohusiana na masuala ya habari ili kupanua wigo wa uhuru wa habari, zikiwemo sheria zinazosimamia utangazaji, yaani the Zanzibar Broadcasting Commission Act ya mwaka 97 na sheria ya usajili wa magazeti, The Registration of News Agent, Newspapers and Books Act namba 5 ya mwaka 88. Kwa hivyo naelekeza taasisi zinazosimamia sheria hizi na wadau wa sekta ya habari kwa kushirikiana na Tume ya Marekebisho ya Sheria Zanzibar kukaa pamoja na kuona namna bora ya kufanya marekebisho ili kuwa na sheria ambazo zitaweza kuzingatia wakati tulionao. Na kwa bahati nzuri jambo hili limeshazungumzwa hapa kwamba pengine si busara kuanza kutengeneza sheria inayofanana na ile ya wenzetu kule bara wakati ile iko katika mchakato wa kuirekebisha. Kwa hiyo ni vyema tukafanya kwa pamoja kazi hii ili marekebisho yatakayopatikana kule sisi kwetu yawe yameingia moja kwa moja. Kwa hivyo namtaka waziri yupo hapa, fanya kazi na waziri mwenzako, na kama mlivyosema wenyewe, bahati nzuri nyinyi vijana, kwa kweli sina shaka vijana wa UVCCM hawa wanachapa kazi sana. Kwa hiyo katika hili la sheria, basi fanyeni kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba sheria hii inapatikana kwa haraka.